Mkame kila siku, lakini sio kutu unabubujika. Kwa nini hujataka kufungua moyo wako ili Bwana aingie afanye kitu kwako, abadilishe, aondoe makando kando, aondoe vizuizi, aondoe shida zako? Lazima uchukue hatua ya kufungua. Watu wanaimba, wanaruka, wengine wanaangalia amevaaje, ametoka, hiyo haikukuleta. Na Mungu naye ni mtaalamu wa kuumba, ni stadi, ametuumba kila mtu kwa sura yake, kwa staili yake, mwingine mwana malienge, mwingine, lakini ndio hivyo umetokeza mwanaume. Sasa wewe unajishangaa na unaanza kujikosoa, unaenda kwenye kioo unamwambia Mungu, na wewe ulikosea, mbona uliniweka hivi? No, usikosoe. Hii ni ngwanda ya nje tuta haijajulikana tutakapofanana. Tutafanana naye. Hey, tutafanana na Mungu, haleluya. Sasa hii ngwanda ya nje imekuchanganya. Imekuchanganya mpaka umeanza kumnung'unikia Mungu na kumlaani. Mungu nao unakosea kuumba. Ungenifanya hivi, ungenifanya na hivi. Jikubali kama ulivyo. Ili Bwana afanye kitu kwako lazima ujikubali. Mimi nilikuwa na nywele zote, sasa hivi nanyoa kipara kwa sababu nywele zangu ziliisha, sijui zilienda wapi. Lakini siwezi kujikataa. Naomba wewe kinyozi na gharama mnanipiga ile ile. Nienda kwa yule akaninyoa. Alipiga gharama kubwa ile, lakini nywele hazipo. Lakini kwa sababu nimefungua kichwa changu, gharama ni ile ile. Kwa hiyo lazima uelekeze ile moyo wako kwa Kristo ili leo usitoke kama ulivyokuja. Ili leo ujae roho ya neema na kuomba. Ili leo Bwana akufanye chombo chake. Unajua ndio maana watu wengi wanaishi maisha sio ya kwao kwa sababu wamejikataa. Sasa ukijikataa ndio kubali na mwingine. Lazima ujikubali. Una kibiongo initokea hiyo. Kama unaelewa sasa ninachosema? Kwa lazima ujikubali. Bwana asifiwe sana. Lazima ufanye nini? Ujikubali. Bwana atusaidie sana. Tuko pamoja? Kwa hiyo unazungumza hali nini iliyoko mbele yako. Luka 18 mstari wa kwanza na Ibrania 7:24